Ijue nyota yako, na leo tunaiangazia nyota ya Kaa. Hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Juni hadi 22 Julai, au wenye majina yaliyoanza na herufi D au H au P. Asili yao ni maji, sayari yao ni mwezi. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Jumatatu. Namba yao ya bahati ni 2 na 7. Malaika wake anaitwa Gabriel au Jibril. Jini anayetawala Jumatatu anaitwa Murat Abyaz au jina la utani anaitwa Abu Nul Abyaz au Ful. Madini yao ni fedha ama silver. Kito ama jiwe ni Moonstone, lulu, quartz, diamond. Manukato yao ni yasmin ama jasmine na masandali ama sandalwood. Rangi zao ni nyeupe, bluu, huzurungi na rangi ya fedha ama silver. Wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi zozote ambazo sio nzito au zenye uwiano na rangi nyeupe. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi nyeusi na rangi ya bluu iliyoiva. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi ya machungwa na rangi ya dhahabu. Mambo muhimu. Ubora unaohitajika katika kusawazisha mambo yao ni kujirekebisha na tabia yao ya kusikitika sikitika na kunungunika. Ubora wa nyota hii ni uongozi. Maadili yao ni kung'ang'ania, kuwa na uwezo mkubwa wa kihisia na kupenda malezi. Matakwa yao ni maisha ya kifamilia pamoja na nyumba yenye amani na maelewano. Ushirikiane na nani? Tabia za kujiepusha nazo ni kupunguza kuwa na hisia kali na kunungunika nungunika na kusikitika pasipokuwa na haja ya kunungunika. Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za nge na samaki. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za punda, mizani na mbuzi. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya mizani. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya simba. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya nge. Nyota bora ya mapenzi, ndoa au ushirikiano ni nyota ya mbuzi. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya nge. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mapacha na samaki. Kipaji cha Kaa. Kaa wana kipaji cha hisia cha kugundua mambo yanayotendeka, ikiwa ni pamoja na kubashiri mambo, kumwelewa mtu kwa undani na kujua jambo ambalo mtu anataka kulifanya au kujua jambo litakalotendeka hasa kwenye watu wengi. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Kaa ni watu wenye tabia za hisia nzito, wapole na wenye huruma. Ni wenye dhamira ya ulezi na kuwaangalia au kuhurumia watu wengine. Hiyo inaonekana wazi wazi katika nyumba zao na familia zao. Upande mwingine ni watu ambao wanagubu na wakali, wenye kupenda kujishughulisha, wanajiamini sana. Ni watu ambao wanaweza kubadilika, lakini wenye msimamo na itikadi. Wanaweza kuwa ni wenye wivu mkali na wenye kupenda kudhibiti wapenzi wao. Hisia ni kitu muhimu sana katika mapenzi kwa Kaa, pamoja na kwamba kimaumbile ni watu wanaopenda kujilinda na wanaogopa sana kuumizwa kimapenzi na wapenzi wao. Wanapenda sana kuwa karibu na wanayempenda na kuwaonyesha huba na upendo mkubwa. Kwao hakuna mapenzi ya nusunusu, wanapenda sana kuwa na mtu ambaye atadumu naye milele. Kaa bila ya kuwa na mpenzi hujihisi hawajatimiza lengo lao katika maisha. Hivyo basi huwa hawana raha. Ni wapenzi waaminifu na wanategemea wapenzi wao wawe waaminifu kama wao. Ni wagumu sana kuachana na wapenzi na inapotokea huwa hawaagi. Wako radhi wao waumie kuliko kuachana na anayempenda. Kazi na biashara za Kaa. Kaa wanatakiwa wafanye kazi za utabibu kama vile madaktari au wauguzi, kazi za baharini kama vile mabaharia, kazi za huduma ya chakula kama hoteli, migahawa, kazi za kuhudumia watoto kama katika shule za chekechea, kazi za benki au kazi za meneja utumishi au kazi za kuandika. Mavazi na mitindo. Mavazi yao yawe ya kupwayapwaya, kama ni magauni yao ya kuning'inia, nguo ziwe zinazobadilika badilika, mavazi yao ya rangi ya fedha na rangi ya bahari, vitambaa vyao viwe laini na vyenye kutiririka, nguo za kike ziwe zenye marinda na blauzi ziwe laini. Magonjwa ya Kaa. Nyota hii inatawala njia kuu ya chakula kuelekea tumboni, mbavu, mfupa wa kidari, tumbo la uzazi, utumbo mdogo na utumbo au sehemu zote za kusagia chakula. Vile vile inatawala bandama na matiti.
Maradhi yao makubwa yanakuwa yanayosababishwa na gesi, vidonda vya tumbo au kiungulia, au maradhi yanayotokana na mwili kuwa mnene au umbo kubwa. Vyakula, nchi na miji ya kaa. Wenye nyota hii wanashauriwa wapende kula vyakula na matunda yafuatayo ambavyo ndivyo vinatawaliwa na nyota yao: mapeasi, kaa au vyakula vya baharini na maboga kama kabichi na saradi. Ili kupata mafanikio kinyota, wenye nyota hii wanashauriwa watembelee au waishi katika miji au nchi zifuatazo ambazo zinatawaliwa na nyota yao. Miji hiyo ni New York Marekani na Venice Ugiriki, au nchi za New Zealand na Scotland. Madini, vito na mafusho. Madini ya kaa ni fedha. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni kama nilivyokuambia hapo awali. Mafusho ya kaa ni ubani wa aina yoyote wa kawaida au ubani maka. Unachoma siku ya Jumatatu kati ya saa 12 asubuhi hadi saa 1 asubuhi na saa 7 mchana hadi saa 8 mchana. Funguo ya kaa ni hisia na hisi, basi wao wakihisi uwepo wa kitu hukipata. Hii ndiyo nyota ya kaa. Tuungane tena katika nyota inayokuja. Usikose kusubscribe na kunifollow. Asante na bye bye.